Hujambo msikilizaji na karibu katika awamu ya wiki hii ya makala Simulizi ya Wiki. Jina langu ni Benjamin Musyimi. Wiki iliyopita tuliweza kufafanua masuala kadhaa kuhusu kizazi cha Gen Alpha. Wiki hii hebu tuzamie kizazi cha Gen AI. Generation AI inamaanisha kizazi cha watu wanaokua wakati ambapo teknolojia ya akili bandia almaarufu Artificial Intelligence imekuwa sehemu muhimu ya maisha yao ya kila siku. Hili linajumuisha kizazi cha Gen Z na kile cha Gen Alpha. Pia inawakilisha wazo kwamba teknolojia hii mpya ya AI, yaani akili bandia, inazidi kuwa sehemu isiyoweza kuepukika ikijumuishwa katika teknolojia zinazotumiwa na vizazi vya sasa kuanzia utotoni na kuathiri elimu yao, kazi na mahusiano ya kijamii. Mifumo inayotumia akili bandia ipo kila mahali, kutoka simu za mkononi, mitandao ya kijamii, shughuli za uuzaji na ununuzi mitandaoni na hata vifaa vya kielektroniki nyumbani na afisini. Pale nyumbani utapata smart TV, smart speaker, smart fridge. Yaani kila kitu kipo smart. Hili lina maana gani? Hivi hujaona jokofu, yaani friji ambayo inakupigia picha ya bidhaa zilizoko ndani na kukutumia kwenye simu yako ili uweze kujua unatakiwa kununua bidhaa zipi ambazo zimeisha pale jikoni. Zingine zinakutumia ujumbe kwenye simu yako ya mkononi kukuelezea iwapo kuna tatizo, kama vile labda umesahau kufunga mlango wa jokofu lenyewe. Pia kunayo Smart TV, runinga ambayo inakuwezesha kutumia mitandao ya kijamii kama vile YouTube, Facebook na hata WhatsApp. Runinga hizi pia zinakuwezesha kuzipa maagizo kwa kuzungumza, yani kwa lugha ya kimombo wanaita voice command. Ukitaka kubadilisha stesheni, kuongeza sauti na hata kuzima runinga yenyewe, unaieleza na inafuata maagizo. Hii ni baadhi tu ya mifumo ya teknolojia hii mpya ya Artificial Intelligence inayozidi kuwa kawaida ya kila siku kwa vizazi vya sasa. Tukija katika masuala ya elimu, zana za elimu zinazotumia teknolojia hii zinawezesha masomo kufanyika kulingana na kasi na mtindo wa kujifunza wa kila mwanafunzi, kuruhusu elimu iliyobinafsishwa zaidi, yani personal learning. Hata bila uwepo wa mwalimu, teknolojia hii inaweza kuunda mazoezi, maswali ya majaribio na maudhui yanayoshirikisha mwanafunzi. Hivyo, mwanafunzi akiwa katika likizo bado anaweza kuendeleza masomo yake kwa usaidizi wa teknolojia ya akili bandia. Katika mitandao ya kijamii, teknolojia hii inatumika kugundua na kuondoa maudhui yasiyofaa kama vile picha za vurugu, lugha chafu au ueneaji wa habari potovu. Hivyo, ukisambaza habari zisizo za kweli, teknolojia hii inaweza kuzitambua na kuziondoa. Pia, teknolojia ya AI inaweza kuchambua maandiko na picha kwa haraka ili kuhakikisha kuwa zinaendana na maudhui yanayokubaliana na sera za mitandao ya kijamii, yani community guidelines. Teknolojia hii pia hutumia data za mtumiaji kama vile historia ya kutembelea almaarufu kama search history ili kupendekeza machapisho, picha au video zinazoweza kuvutia mtumiaji. Hivyo hujagundua kuwa ukitafuta wimbo wa msanii fulani kwenye mtandao, utaona baada ya hilo nyimbo zake zinaletwa mara kwa mara kila unapofungua mtandao huo. Ni teknolojia hii ya akili bandia imegundua kuwa kumbe unapendezwa na nyimbo zake msanii huyu, ndio maana akichapisha wimbo mpya inakuonyesha. Kizazi hiki cha Gen AI kinatakiwa kuielewa teknolojia ya akili bandia na teknolojia zingine zote zitakazozidi kuvumbuliwa, kwani katika kila eneo la kazi teknolojia hii itatumika sana. Iwe ni daktari, mwalimu, muuzaji katika hoteli na hata fundi, wote watakuwa na vifaa vya kielektroniki vinavyotumia teknolojia hii katika maeneo yao ya kazi. Hivyo, Itakuwa ni jambo la muhimu sana wanafunzi kufundishwa teknolojia hizi shuleni, kwani matumizi yake katika maisha ya kila siku hayawezi kuepukika. Kuelewa teknolojia hizi tangu wakiwa na umri mdogo kunawapa Gen AI mwanzo mzuri katika kupata ujuzi muhimu kwa mafanikio yao ya baadaye katika kazi. Ila kunazo changamoto zozote kwa kizazi hiki? Bila shaka, kukulia katika ulimwengu uliojaa teknolojia zinazokusanya data za watu kunamaanisha kuishi katika jamii ambapo inakuwa vigumu kuishi maisha ya faragha, yaani private life. Hili linazidi kuzua wasiwasi kuhusu usalama wa watu, familia zao na mali zao. Kwa mfano, katika mitandao yako ya kijamii, akaunti yako ya benki, laini yako ya simu na kila afisi ya serikali unapotembelea kupata huduma tofauti, unatoa ujumbe kuhusu maisha yako binafsi, majina yako, yale ya watu wa karibu kabisa katika familia yako, unakoishi na kadhalika. Hivyo, unafikiri usalama wako upo kwa kiasi gani? Si hivyo tu. Uwepo wa teknolojia hizi za juu zaidi na zenye kurahisisha maisha pia unaleta uvivu katika jamii. Kwa mfano, mambo ya kawaida tu ambayo ungeweza kujifanyia kwa urahisi kama vile kujioshea vyombo, kujiendesha kwenye gari lako na hata kuandika ujumbe mfupi, unataka sasa ufanyiwe na mashini. Si huo ni uvivu? Lakini ndio maisha ya sasa. Teknolojia hizi pia zinasababisha uraibu wa teknolojia. Kwa kizungu inafahamika kama technology addiction, ambapo kama haupo kwenye simu, upo kwenye runinga. Ukitoka hapo unawasha kompyuta. Kila wakati unataka uwe kwenye vifaa hivi vya kielektroniki kujifurahisha na kupitisha wakati. Hili ni jambo ambalo linaweza kukuharibia muda wako wa kufanya mambo yenye manufaa kama vile kazi, masomo au kutangamana na watu wengine katika jamii. Uraibu huu hauna tofauti na uraibu wa dawa za kulevya. Hivyo, vizazi vya sasa vina kazi si haba ya kuepuka haya yote. Kwa hilo msikilizaji, naweka kikomo katika makala simulizi ya wiki Jumamosi ya leo. Tupatane tena Jumamosi ijayo kwa kipindi kingine cha kufana cha makala haya. Kama kawaida, jina langu ni Benjamin Musyimi na kutakia neema, baraka na ulinzi wake Mwenyezi Mungu. Kwa heri.